The highest of the hill. All my traveling has brought me to your phone.
Fikra nyingi za watu ni kwamba maisha ya chuo ni bata sana, yaani raha sana. Lakini siwezi kukataa kwa sababu kunaweza kuwa na ukweli juu ya hilo. Lakini pia mi nafikiri raha ya chuo ni pale tu ambapo unakuwa free kufanya maamuzi yako. Pale ambapo umezungukwa na watu wote ambao kimavazi wako smart. Maana watu wote chuoni huwa ni wazuri. Lakini pia raha ya chuo ni pale ambapo unaweza kula chakula chochote unachokitaka wewe. Raha yake ni pale ambapo unaweza kulala usiku nzima, hakuna kukuamsha. Raha yake nyingine inakuja pale ambapo unaweza kwenda popote muda wowote, hakuna swala la kuomba ruhusa. Ni raha sana. Lakini pia ni raha ambapo pale unaweza kusoma muda wowote, uwe usiku uwe mchana, hakuna ambaye atakuuliza. Tena raha kubwa ya chuo ni pale ambapo serikali inakulipia ada, unapata boom. Yaani ni raha sana. Hizo tu ni baadhi ya raha za chuo. Kwa hiyo tukisema chuo raha, ujue ni raha hizo tunazomaanisha, lakini ziko nyingi sana. Nini hutokea baada ya hapo? Kule nyumbani tunakutana na watu wachache sana ambao binafsi ukiwaangalia unaweza kukuta wako smart. Lakini la pili, mara nyingi sana tunakuwa hatuli vile ambavyo tunataka. Kama utakuwa unaenda nyumbani baada ya kutoka chuoni, basi utakula kilichopikwa nyumbani. Kule tunakutana na watu ambao wengine hawakusoma kabisa, wengine walisoma lakini hawakufanikiwa kupata kazi. Pia wapo ambao waliosoma wakapata kazi na wako watu ambao hawajasoma kabisa. Kwa hiyo pia unaweza kukutana na watu ambao ukiongea Kiingereza watakwambia unaringa. Kule kila mtu atakuwa anakuwa na attention ya kuona nini umejifunza chuoni na utaishia wapi. Kwa hiyo ukitoka hapa ukielekea kule, fahamu kabisa kule wanakusubiri wajue umejifunza nini na unaenda kutoa impact gani. Mimi natamani leo ufungue macho yako. Ukiangalia kwa makini utakuja kuona kwamba chuoni kuna fursa nyingi sana. Una muda mwingi sana wa kujifunza mambo mengi sana, ikiwemo ujasiriamali, uongozi na vitu vingi sana. Kuonyesha kipaji chako, ukizingatia tuna sehemu mbalimbali, tuna nafasi, kuna events mbalimbali ambazo unaweza ukaperform na ukaonyesha kitu ambacho unacho ndani yako. Lakini pia hii ni sehemu ambayo unaweza kupata mawazo mengi makubwa, kwa sababu wengi waliokuzunguka ni watu ambao wana impact kubwa hapo baadaye na hata sasa. Lakini pia nafikiria kwa wenye boom ni wakati mzuri wa kutumia hizo fedha vizuri, hasa kwenye uwekezaji. Leo kesho unatoka hapa utaenda wapi, unaenda kufanya nini? Pia nadhani ni eneo la kuishi vizuri, na pia kuishi na watu vizuri kwa ajili ya kutengeneza akiba hapo baadaye. Eneo la kujitengenezea heshima, kesho kesho kutwa utafutwe, watu waseme kwamba kuna mtu fulani alikuwa yuko na aina fulani, na tabia fulani. Kwa hiyo nadhani tukimtafuta huyu akakaa somewhere atafiti. Kwa hiyo ni sehemu ya kujitengeneza na kujishape ili kesho kesho kutwa watu wakutafute. Kama unasomea business, basi eneo zuri la kufanyia practical ni eneo la chuo, kwa sababu kuna fursa nyingi sana na kuna watu wengi sana ambao kidogo ni rahisi kuwa reach, tofautiana, ukitofautiana na ukiwa katika maeneo ambayo ni nje ya hapa. Mimi nimalizie tu kwa kusema kwamba ni mara chache sana mtu kufahamu haya na kuanza kuyafanyia kazi pale tu unapoanza mwaka wa kwanza chuoni. Na pia wengi waliopo chuoni wana mawazo mengi sana makubwa juu ya namna ya kufanikiwa, lakini huishia tu kuwaza, hawaingii kwenye vitendo. Lakini napenda tu kusema kwamba chuo ni sehemu nzuri sana ya kufanya practice, kufanyia practice yale ambayo unayawaza juu ya mafanikio yako na juu ya kesho yako. Lakini ni sehemu nzuri na sehemu husika ya kujitengenezea heshima yako kwa kufanya vitu vya msingi na vya kujenga watu. Mi nadhani usiishie kuwaza tu, lakini namaanisha kuwaza masomo tu. Pia fikiria ulikotoka na unakokwenda. Fikiri tu kidogo, kesho yako itaanzaje. God bless you all. I love you so much.